Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix, lakini pia kila siku nakukaribisha kuendelea kutazama vipindi ama habari tofauti tofauti ambazo tunakusogezea na tunakuwekea kupitia mtandao wetu wa YouTube ambao unafahamika kwa jina la Kaskazinimix. Jambo ni moja tu, na usiache ku like, ku comment, ku share pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na matukio yote na trend hapa Bongo na duniani kwa ujumla. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye huwa anazichapa habari ambazo ni muhimu sana. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, ikiwa zimesaliwa siku kadhaa, yani mwezi mmoja na wiki kadhaa kuweza kumaliza mwaka 2018. Sio kesi ni kwamba kuna baadhi ya matukio yanaendelea kutukia hasa katika tasnia ya Bongo Flava, yani mziki wetu wa hapa Tanzania. Hamis Mwinjuma aka MWANAFA ni miongoni mwa masuperstar ambao wamechaguliwa kuwa wajumbe katika Baraza la Sanaa la Tanzania, nikimaanisha BASATA. Na kwa upande wa Bongo Movie ametokea jamaa mmoja anaitwa Singo Mtambaruke, ama unaweza kumuita Richi. Huyo pia naye ni mwakilishi kupitia tasnia ya filamu ya hapa Bongo. Sasa hivi leo Hamis Mwinjuma maarufu kama MWANAFA, mwana falsafa, yeye amefika katika ofisi za BASATA katika majukumu yake ya kila siku, lakini baada ya kutoka pia akahojiwa, akafanywa interview na vyombo vya habari, na kitu kimoja alichojaribu kusema kwamba hana uwezo moja kwa moja wa kushtaki ama kutolea malalamiko kile kilichotokea baada ya Diamond Platnumz pamoja na RAYVANNY kutoka WCB nyimbo yao Mwanza kufungiwa, isipokuwa yeye pia ana wajibu wa kukumbusha kwa aina moja au nyingine au kutoa malalamiko yake katika Baraza la Sanaa, kuangalia adhabu iliyotolewa, lakini pia na yani adhabu mbili kwa wakati mmoja, ikiwa ni kulipa gharama kiasi cha fedha, lakini pia kufutwa hiyo nyimbo kwa upande wa YouTube kwa mazingira ya Tanzania. Yani Watanzania hawawezi kuiona video hiyo isipokuwa waliopo nje ya Tanzania, yani Kenya, Uganda, Afrika kwa ujumla na duniani sehemu nyingine kote isipokuwa nyumbani Tanzania. Amelizungumza hilo kutokana kwamba yani wanasanii wanashindwa kuwa huru katika kazi zao, na kama wakiwa huru basi wawekewe mipaka ambayo inaweza kusaidia kuinyanyua tasnia ya Bongo Flava ya hapa Bongo. Lakini pia ukipitia katika kurasa tofauti tofauti za wasanii hapa Bongo, huwezi kuacha kuipitia kurasa ya Bwana Diamond Platnumz. Yeye ameamua kupost kitu ambacho ameandika ujumbe mkali akigusia ile festival ya kule Kenya, ya kule Uganda inayofahamika kama Nyege Festival, na huenda kwa nyimbo yake, nyimbo aliyoshirikishwa na RAYVANNY ambayo inaitwa Mwanza, kwa mwaka huu wangepata kuitwa kwenda kuperform katika stage ya Nyege Festival ambayo huwa inafanyika Uganda, na kiasi cha pesa ambacho angelipwa ni zaidi ya milioni 160 za Kitanzania, na huenda angelipa kama mapato kwa TCRA hapa Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa kiasi cha milioni 48, na huenda angenyanyua uchumi wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Lakini Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA bado halijatoa hitimisho ya hii kesi ambayo inaendelea kuwepo mtaani, isipokuwa WCB wameamua kukaa kimya na kuendelea kufanya kile ambacho walistahili wakifanye ili waende sawa na Baraza la Sanaa na watu ambao wamesajiliwa kama wasanii kwa ajili ya Wasafi Festival 2018 ambayo itaanzia Mtwara tarehe 24 ya mwezi wa 11, kisha kukiwasha nchini Nairobi. Itakuwa ni usiku wa tarehe ya mwisho kabisa ya mwezi wa 12, lakini pia na kukaribisha mwaka mpya wa 2019. Kwa hivyo MWANAFA amejaribu kukipigania ama kuipigania tasnia ya Bongo Flava kupitia malalamiko yake ambayo moja kwa moja ameshauri Baraza la Sanaa la Tanzania kujaribu kupunguza aina ya adhabu ambazo zimetoka mbele ya wasanii kutoka WCB, na huenda Baraza la Sanaa kupitia BASATA ya hapa Tanzania watalisikiliza na watalifanyia maamuzi, na huenda adhabu ikapunguzwa kutoka kwa WCB kulipa ile milioni 9, lakini pia kuifuta video kwa YouTube ya Tanzania, lakini pia kuto kuchezwa katika TV stations ama radio station yoyote ya hapa ndani Tanzania. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea habari na matukio yote ambayo yametrend yakimhusu hasa Diamond Platnumz pamoja na RAYVANNY, lakini pia mmoja kati ya wajumbe wa Baraza la Sanaa kupitia wasanii ambaye ni Hamis Mwinjuma maarufu kama MWANAFA, mwana falsafa, ambaye amejaribu kuwakingia kifua WCB kwa ajili ya kuitetea nyimbo yao ya Mwanza kupitia Kaskazini Mix YouTube channel. Na kusi jambo moja tu, usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili ya kwanza kupata habari na matukio yote. Lakini yote yote yote, usisite kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook na Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu, Kaskazini Mix. Usisepee.